Hey guys, so kwa majina naitwa Cynthia CYG, na hii hapa ni Talent TV. So ukitaka kupata habari zetu, subscribe, share, pia usisahaulike comment.
Yeah, no English. Swahili.
Ese mambo vipi? Ni Talent TV na Elo Jarko Mwamba, Elo Pap, Elo G. Ya, kwa siku leo nimeona sio vyema nimtembelee rafiki yangu, ndugu yangu. Siku nyingi hatuonane ya. Ila tuna mengi mawili matatu, atajitambulisha majina yake. Shida uitambulisha na hii. Brother, mambo vipi?
Poa mzima.
Ya, mzima brother, kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Niko good brother, unaitwa nani?
Amapiano Rama au Egle au No English Swahili.
Amapiano Rama Egle No English Swahili.
Yeah.
So kwa nini kuwe Amapiano Rama No English Swahili?
Yote ni majina yangu. Ndo nimeamua hivyo.
Okay. Jina lako la Amapiano No English Swahili limetokana na nini bro?
Mashabiki ndo alinipa nayo.
Mashabiki?
Yeah.
Kwani wewe ni mwanamuziki wa Amapiano?
Yeah. Ni mziki wa mapiano.
Oh, okay. Watazamaji wa Talent TV tulikuwa tujui kama brother ni mwanamuziki wa Amapiano, lakini leo ametuambia yeye ni mwanamuziki wa Amapiano. Yeah, tuko poa, tuko bien. LOG, tutasikia mengi kutoka kwa Talent TV. Yeah, brother, safari yako ya muziki ulianza safari yako ya muziki mwaka gani?
Kama ilikuwa demle 20.
21.
Ndo nimeanza kabisa.
21 ndio ulianza muziki, mpaka sasa hivi mafanikio yako ikoje kwenye muziki?
Mafanikio ni sawa, ni sawa kabisa. Ni sawa.
Safari yako ya muziki bado ndo inaendelea au ndo imezama ise?
Inaendelea kabisa, inaendelea.
Safari yako ya muziki imeendelea.
Yeah.
Ya, good sana. Kwa sasa hivi ushakuwa na ngoma ngapi YouTube?
Ni moja tu, bado naandaa vitu.
Kuna ngoma ili trend sana TikTok. Sijui kama ndo hiyo ya No English Swahili. Ile idea ya No English Swahili umeitoa wapi?
Ile ni yangu tu. Ni yangu ile idea.
Ni yako tu, ni yako. So uliwaza nini zaidi sana hadi useme ile No English Swahili? Uliwaza nini zaidi sana brother?
Nimefikiria tu, nimefikiria mengi kwa sababu mtu akienda kazini ni no English Swahili, ukienda hata ofisini kule no English. Yaani sehemu yoyote nikaona acha niweke tu hiyo iende. Unaona?
Yeah, yani ulikuwa unafanya popote utakapoenda, like wakikuuliza kitu unasema No English Swahili.
Vile vile tu kawaida yangu.
Ndo, yani hiyo tuseme ni slogan kwenye mziki au ndo jina umejipa sasa mimi kuanzia leo naitwa No English Swahili?
Mashabiki wananiita No English Swahili kwa maana jina langu ni hilo hilo tu. No English Swahili ndo jina langu kwa sasa.
Hiyo ngoma yako ya No English Swahili unaweza kutuimbia ka verse kamoja tu atasikie kale ka mwanzoni.
Ya, naweza.
Twende nalo baba.
Baby, baby, sweetie. Baby, baby, sweetie. Kamu, kamu baby, nioneshe kama unanipenda. Kamu, kamu, kamu baby, nioneshe kama unanipenda. Ah, ndo hiyo.
Hey, mbona uko sana No English Swahili hatukusikia? Maana watu wanataka wasikie pale No English Swahili ndo naingia.
Ah.
Yeah.
Yeah. Eyo. K Mika. Simba boy. Eyo James. Yeah, no English. Swahili.
Oh, yani huko ndo kwa kuingililia au ndo mziki unataka isha au?
Ndo mwisho yani. Ndo mwisho.
Okay, poa. Swala la kwanza brother, wewe ni mwanamuziki. Kwa nini wanamuziki wengi sana wanapenda kutaja watu kwenye nyimbo zao?
Ah, niseme tu ni kupenda yako. Ni kupenda yako. Unaona. Ndo vile.
Okay, kama ni kupenda kwangu, so Sasa kwa nini sasa useme kwamba eti no English Swahili, so useme kwamba eti nimtaje fulani, nimtaje fulani, ni kupenda kwangu mimi mwanamuziki. Sasa hao wale ambao wanawataja ndio wadhamini wako.
Hakuna marafiki tu.
Unakutupishika kitu moyo unapenda.
Ya.
Una show love.
Kipenda unaweka, kama kupenda hautoweka.
Una show love.
Ya.
Lakini kisikia zaidi sana nani muziki yetu ya Kikongomani, sasa sisi Wabembe ndo wanafanya nini, unataja watu kwenye muziki utafikiri ni bolingo vile. Inatokana na nini?
Ni vya kwao sasa hivyo. Sio vya kwangu. Kila mtu ana maamuzi yake.
Sasa mpaka sasa unasema kwamba eti una ngoma mbili kwenye YouTube.
Ni tatu. Moja kwenye YouTube, mbili naandaa.
Kwanza mwaka wa 2021 mpaka sasa bado una ngoma tatu. Hiyo imeendaje?
Iko sawa, bado naandaa vitu. Unaona? Na nikishamaliza nitaposti tu muda sio mrefu.
Brother Mapiano, tutegemee collab na nani kwa sasa hivi? Yeyote yule hapa USA au Afrika kwetu au popote pale kambi tu. So tutegemee collab na nani?
Labda wakina Folo, wakina Emoda kule, wakina Nyago. Ni wengi sana. No, ni wengi sana. Wakina P-Boy. Yeah.
Ila Marekani hakuna.
Marekani, Marekani hakuna. Labda Richmond kidogo au sana. Ndio vile. Yeah.
Kwa nini sasa labda lakini huja precise kwamba eti ndio hivi? Hujamaanisha yani.
Ila nitaangalia tu. Nitaangalia. Yeah.
Tuangalie. Watazamaji wa Talent TV, brother anasema kwamba eti yeye Marekani. Emoda yuko Marekani, Emoda na Richmond. Lakini kwa Richmond ametia labda. Hatujui kwa nini. Yeah. Lakini kambini ndo amejibezi sana. Yaani kila msanii kambini yuko riza kufanya naye. Kwa nini kujibezi sana kambini bro?
Kambini kuna wasanii wengi wanajua kuimba nini. Yaani ni wazuri tu kivile. So hapa wanaimba imba sijui nini. Yaani siwaelewi hata kabisa.
Hapa. Brother, wewe muziki wako una base sana na nini, mapenzi au maisha?
Sana sana mapenzi, maisha, unaona.
Kwa nini mapenzi?
Inafuatana na idea sasa. Ikiwa biti inaonekana ya mapenzi, unapita nayo umo umo. Ikiwa ya maisha, umo umo. Ikiwa ya nini, umo umo.
I say watazamaji wa Talent TV, brother anasema kwamba eti yani muziki wake yeye unakuwa unapatana na beat. Yaani beat ikipigwa kimapenzi, sasa utaambia beat ya kimapenzi ni ipi na maisha ni ipi bro? Kwa utufafanulia watazamaji wa Talent TV waone hapo like beat ya mapenzi ndo hii na ya maisha ndo hii.
Ya mapenzi ni kama ya vile biti ya slow, ya slow na ile ya biti ya kawaida ndo ile ya mdundo mdundo kama nini hivi.
Ya mapiano.
Ile ya mapiano hiyo hiyo. No.
Lakini nikiangalia kwenye ngoma ya Dogo Founder TZ nitatokaje? Amepiga ni ya slow. Sasa angepiga mapenzi pale
Yaani angepiga mapenzi pale angeua sana yani.
ila pale hajaua.
Ila pale hajaua, ni kidogo tu.
Da. Yaani Dogo Founder TZ pale hajaua kabisa.
Ya hajaua ila ni kidogo tu.
I say brother Founder TZ kwamba ungepiga mapenzi.
Ila anajua kuimba. Ila anajua.
Yeah, lakini pale angetia mapenzi kabisa.
Yeah, anajua kuimba kabisa. Anaua ndo vile.
Yaani unapenda mapenzi sana.
Yaani sana mapenzi ndo kila kitu. Mapenzi ndo ulimwengu. Unasikia?
Yeah, brother una mchumba?
Ya na mchumba.
Yeah, ungetuambia naye ili watazamaji wa Talent TV na mashabiki zako wamuone. Una wamjue sio kumuona.
So nitakwambia inbox, tutaongea mambo mengi kuhusu mchumba, nitakwambia ukweli ndo vile.
Kwa nini wewe inbox wakati tunaongea sisi wawili, tuko wawili hapa?
Sijataka kuweka wazi, ndo maana nimekuambia hivyo.
Lakini unajua sina koo. Ukiniambia naropoka.
Sasa ndo maana nakwambia hivyo, hata urepoke unini, shobo nini, sawa tu, lakini nitakwambia inbox.
Okay, poa.
Na kwa sasa hivi tutegemee brother, yani tutegemee ndoa lini na mchumba wako?
Bado napanga panga mambo.
Kwenye safari yako ya muziki, wale wadada wa shoboshobo hawaji au amapiano.
Hao ni wengi sana. Hao ni wengi sana kwenye mziki wangu kabisa.
Sexy sana.
Yeah. No English, no English, tunapenda tumuone hivi na hivi.
Unajisikiaje unaposikia hiyo?
Furaha tu. Furaha.
Brother, channel yako inaitwa channel gani ya YouTube? Tutafute kwa jina gani?
Rama Amapiano.
Rama Amapiano.
Yeah.
Amapiano Music.
Music.
Ushakapiga ngoma la piano, maana hiyo no English Swahili nikiliangalia sio amapiano. Kwa nini unajiita amapiano?
Mimi ni Amapiano, nimeona nije, yani nigeuze jina yangu tu iwe Amapiano.
Okay, watazamaji wa Talent TV, tumepata mengi kutoka kwa brother Amapiano Music. Tuko bien na tumesikia mengi, wakila atajifunza na mwenye ana akili hatajifunza. Yeah. Brother, neno moja kwa mashabiki wako.
Wazidi kunifuatilia kwenye channel yangu ya Amapiano Rama, ndo vile. Na wazidi kufuatilia Talent TV.
Sasa watazamaji wa Talent TV, usikose kusubscribe, comment na kulike. Talent TV ni yetu sote, tuko bien jana furahisha.